Asante sana rais wetu. Vandu vefe. Mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Mwasimile khubona omwami. Mheshimiwa Rais na viongozi wenzangu, tumekuwa hapa Western tangu Jumapili na rais wetu. Tumekuwa Mount Elgon, tumekuwa Shinyalu, tumekuwa Luanda, tumekuwa Budalangi, tumekuwa Khwisero, leo tumekuwa Nambale, tumekuwa Alupe South Teso, tumekuja hapa, kesho tuko Bungoma Town. Na hii safari ni ya kuboresha maisha ya wananchi. Ni safari ya maendeleo, safari ya kuangalia ni nini tunahitaji kwa ground kuboresha maisha yetu. Leo tukiwa hapa, mumesikia Mheshimiwa Rais akisema mambo ya Nzoia Sugar. Mheshimiwa Rais ametaja, ndugu yangu, itaboreshwa. Tumekuwa Mumias, wakulima wa Mumias wamelipwa bonus pesa milioni 150. Tumekuwa Busia leo, viwanda zinaendelea kujengwa EPZ. Hapa kwetu Bungoma tukiongozwa na gavana wetu Lusaka na viongozi hao wote, tulisimama pamoja na huyu rais wetu. Tulikuja hapa Sipala kwa mkutano kama huu, mvua ikanyesha kama leo, lakini tulistahimili mvua, mkasimama imara, mkamsikiza rais wetu. Nikawaambia, my people, our people, we have made a decision to go in one direction, kusupport WilliamRuto kama rais wetu. Mimi na Musalia tulikuwa tumeamua, wengine wetu wakatucheka, wakasema maneno ingine, na mimi nikawaambia, Chinua Achebe said, an idiot standing on top of a tree will see nearer than a wise man standing on the ground. Na sisi tulikuwa tumesimama kwa ground, lakini tumeona mbali kuliko wajinga juu ya miti. Tukaenda zote pamoja, tukaunda serikali. Hapa Bungoma tuko na ma-PS watatu kwa serikali ya WilliamRuto: Dr. Mukhwana, Kisiang'ani Profesa na Harry Kimtai. Hapa Lugulu tuko na msichana tumechagua kama ambassador, Lusena Kauyu. Na mambo yako mami, nimeongea na Musalia, next week iko tayari, unaenda station yako, hakuna cha kungoja. Kwa hivyo ndugu zetu, sasa ni mambo ya mabarabara, rais amewaambia, na bajeti yote inakuja bunge kupitia kwa wabunge wetu. Tuko na mambo ya Nzoia ambayo lazima tutatue. Juzi nimekuwa na mkutano na rais na governor na bodi ya Nzoia, na rais amewapa masharti magumu kwenda mbele, tuhakikishe Nzoia inakuwa kama Mumias, wanalipa mkulima, wanalipa mfanyakazi, wanalipa bonus. Hivyo ndivyo tunataka. Pia tuko hapa na ndugu yetu anaitwa Oparanya, waziri wa cooperatives. Amesema kila mahali tumeenda, wananchi hii region yetu, mbali na miwa na mahindi, mnaweza kukuza kahawa. That is the new frontier for cash crops. Tunamsihi wale mna uwezo na mna mashamba, muongeze mapato yenu kupitia kwa kahawa. Mheshimiwa Rais, leo umezindua stima hapa na wananchi wa Bungoma. Bungoma got one of the highest allocations for last mile connectivity, 2.5 billion. Hiyo pesa itabadilisha sura ya Bungoma. Mwananchi hatatembea kwa masoko kuchaji simu yake. Ukiwa na kompyuta yako utafanyia kazi nyumbani. Ukiwa na uwezo ya kufanya ile inaitwa cottage industries nyumbani, utafanyia hapo. Na hii stima tuitumie vizuri, na ifahamike wale wote wanahusika, gavana wetu ujue Connection of this electricity is absolutely free. Hakuna malipo. Ile mtalipa baadaye ni ile consumption mtakuwa nayo. Washa kuconnect, ukikula stima, mita inasomeka, unalipa hiyo pesa kidogo. But connectivity, serikali ya WilliamRuto imetoa hiyo pesa kwa kila mwananchi mwenye ataunganishwa na stima. Nyinyi mnajua ndugu zangu, watu wetu, kwa miaka iliyopita ilikuwa inatuchukua karibu miaka 5 ndio rais anakanyaka Bungoma. Kweli rongo? Ilikuwa inatuchukua karibu miaka 3 ndio tunaenda kuomba rais akitabasamu apite hapa, anasimama tu Bungoma town, ndio huyu ameenda. Lakini huyu rais tunatembea na yeye kila mahali, hata kwa villages anaenda. Unataka kizungu? Itakuja. Kila mahali tukienda, rais yuko na sisi. Jambo la tatu, wakati tulikuwa tunabishana kwa kura, mnajua tulikuwa na ndugu zetu wa Azimio, sisi Kenya Kwanza, na Bungoma namtolea kofia. Nyinyi watu wa Bungoma ndio mliangusha ratili, huyu rais wetu akaingia State House. Mjipigie makofi watu wangu. When we made our decision, we made our decision and never looked back to be like Lot's wife in the Bible. We moved forward ever, backward never. Tukapitisha rais. Sasa ni wakati wa kazi. Nataka kuwarai wananchi wetu wa Bungoma. Kebweni yo bandu bevose mumanya tawe. Balino wakala wasio nyanga yesi ali khwakala. Newokesia wasiengila nyanga yesi ali khwokesia engila. Notecha wasio nyanga yesi ali khutecha. Kwa hivyo sisi tusimame imara na rais wetu, amevuruta uongozi umefika hapa Sugoi. Hata ne basukuma sale lwala ne bukilinga habole. Namweta mwenye bukaru hiyo. Mwenye bukaru hiyo. Ndio mimi nawaambia, nikimaliza wengine waongee. Sisi kama region tuliamua rais wetu, zunguka kila mahali, rudi Bungoma, rudi Kakamega, rudi Busia, rudi Vihiga, rudi Trans Nzoia. This is your frontier of defense, your last line of defense iko hapa. Ukitembea ujue hao watu wanakupenda kupitia kwa sisi viongozi wao, na wanakupenda bure. We love you for free, but we must move together. Hii mipango ya barabara ya Misikhu Brigadier imekuwa wimbo, lakini najua na hao wabunge wanajua sasa pesa imepatikana. Na tulisema ikifika hapo Ndivisi lazima ikujie hapa Lukuzi, ikuje anguke hapa Lugulu. Baadaye pesa ikipatikana hii barabara kwenda mpaka na Buyole Webuye tuiweke lami, na area zingine zote za Bungoma kwenda mpaka Trans Nzoia, kutoka Turbo mpaka Endebess kupitia Naitiri. Sisi tuko mbele tunasukuma gurudumu. Mulakenda nende rais wefe, mulema nende Papa Roma, khukende nende president, khuambanie sibala murie muno, khusimane khusimane. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Thank you. Wacha nimuulize Musalia aseme jambo, naona mvua imetukaza. Alafu nimwambie investor, wewe investor, wewe ndio mjumbe wa hapa, usemeko kitu. Alafu governor asemeko kitu.
Haya haya, watu wa Bungoma hamjambo? Mimi nataka kuthibitisha kwamba Mheshimiwa Rais aliteua yule msichana wetu Museneka aende kule Paris UNESCO, lakini kukakuwa na mambo tumejadiliana katika wizara na tumekubaliana na rais kwamba tumepata station na dada yetu ataenda kwa hiyo station. Kwa hivyo nataka niambie watu wa hapa, that matter is now resolved. Asante sana. Sitaki kusema mengi kwa sababu ya mvua na tuko hapa Bungoma. Asanteni sana.
Niko na ndugu yetu Mheshimiwa Oparanya, waziri ambaye anahusika na mahasla. Sawa sawa.
Hamjambo watu wa Bungoma. Yangu ni kusema ya kwamba sisi sasa hivi mimi nimekubali kufanya kazi karibu na Ndugu yangu Musalia na ndugu yangu.